Kwingineko ni kwamba Kenya itakuwa mwenyeji wa Tanzania katika mchuano wa kufuzu Kombe la bara Afrika mwishoni mwa wiki ijayo. Kenya ilichuana na Uganda katika soka inayochezwa ufuoni mwa bahari. Aidha, washikadau wanatumai kwamba huo utakuwa ni mwamko mwema katika mchezo huu ambao umetengwa kwa muda mrefu.
Kwa kiasi fulani unachangia ile mpira kwenda kwa kasi sana upande.
Barani Afrika, Nigeria na Senegal zimetia fora katika soka ya ufuo wa bahari ikilinganishwa na nchi zingine. Kanda ya Afrika Mashariki imesalia nyuma katika soka hii ya ufuo wa bahari, licha ya kuwa na ufuo wa kuvutia katika kaunti kadhaa za pwani. Na mchuano huu wa kirafiki dhidi ya Uganda bila shaka ulitumiwa kama kioo tu cha kutoa taswira kamili ya soka aina hii.
Tunatarajia mashindano mengine ambayo yatafanyika hapa na kirasmi tarehe hiyo 15 Februari. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo tutaendelea nayo na tumepata nafasi hii ya kuweza kuandaa mashindano kama haya.
Aidha, shirikisho linatumai kwamba marefa watajitokeza kusimamia michuano kama hii. Bila shaka ajira kwa vijana wa pwani na viunga vyake.
We are very lucky that we are starting a game which is going to help the young people, especially in the coast region, because these matches will benefit. We are going to train referees here who are going to be, most of them are going to be international referees officiating beach football. Therefore, this is something that it needs to be supported.